Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa imepongeza Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa kwa usimamizi mzuri na uadilifu katika matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo walizotengewa na serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, ambapo amebainisha kuwa idara hiyo imeokoa kiasi cha shilingi milioni 800 kati ya bilioni 2 walizotengewa na serikali ambazo zimeelekezwa katika maeneo mengine ili kuwahudumia wananchi.
Sijawahi kuona taasisi yoyote ambayo imeweza kuwa na uadilifu wa namna hii. Milioni 800 ni fedha nyingi. Hakuna mradi ambao haukutekelezwa, ukiacha ule ambao uliishia katika mchakato wa manunuzi, lakini miradi mingine yote iliyopangwa imetekelezwa na mkafanya saving ya milioni 800. Ni kitu cha kupongezwa sana. Zingekuwa baadhi ya taasisi nyingine, mwezi wa 12 tungeona hapa mabadiliko ya matumizi ili hizo fedha kwenda kufanya shughuli nyingine. Lakini nyinyi kwa uaminifu wenu na uadilifu wenu, fedha zile zimerudi katika mfuko mkuu wa serikali na zimeenda kufanya matumizi mengine kwa wananchi.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kilosa, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, amesema idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa ni taasisi muhimu itakayoliwezesha taifa kutunza historia, urithi, tamaduni, mila na desturi zake.
Wako viongozi waliowasaidia waasisi wetu. Tusipotunza nyaraka zao sasa, miaka 50 ijayo vitukuu wetu hawatajua mchango wao. Na mmoja ambaye nimeanza kumfanyia utafiti ni Amir Habib Jamal, Mtanzania mwenye asili ya Kiasia aliyeacha utajiri wa familia yake akajiunga na TANU akasaidia kupigania uhuru wa nchi yetu. Sasa twende zaidi ya Mwalimu Nyerere na Karume, tuwaingize kina Kawawa. Leo ukiwauliza vijana wengi kuhusu Kawawa, kumbukumbu imepotea. Amiri Jamali, kumbukumbu imepotea. Alnuru Kasam, kumbukumbu imepotea. Leader Stalin, nataja hawa wazungu na Wahindi ili vizazi vya leo vijue kwamba wazungu na Wahindi baadhi yao walikuwa ni wazalendo katika nchi yetu. Kwa Wahindi, Sofia Mustafa, Javed, Amiri Jamal, Alnuru Kasam. Kwa wazungu, Derek Bryson, tena alikuwa mbunge wa Manzese na alikuwa mlemavu, lakini Dr. Lida Stalin ambaye kwa muda mrefu alikuwa waziri wetu wa afya.
Naye mkurugenzi wa idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa Bwana Firmin Msiangi amesema kama sheria ya kumbukumbu na nyaraka za taifa namba 3 ya mwaka 2002 inavyoelekeza, idara yake inaendelea kutafuta nyaraka zote muhimu zenye historia ya taifa ili kuzikusanya na kuzitunza kwa manufaa ya rejea ya taifa.
Ni kweli na tayari kupitia sheria yetu namba 3 mwaka 2002 tunaangalia nyaraka zozote zenye umuhimu wa historia ya nchi yetu tunazikusanya. Tunazo nyaraka nyingi. Nimtoe hofu Mheshimiwa Profesa kwamba tayari nyaraka za Jamali tunazo, tushakabidhiwa na familia na tunazo kwenye archives zetu Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Profesa. Na zingine sio hizo tu. Kwa hiyo tunazo nyaraka nyingi na bado tunaendelea na kazi ya kuzikusanya.
Alfred Bulahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.